Asante sana Amina Juma. Tanzania imepokea meli ya utafiti wa mazao ya bahari ya Dr. Fridtjof Nansen kutoka Norway yenye lengo la kufanya utafiti katika bahari ya Tanzania ili kubaini aina ya rasilimali za bahari zilizopo na kuwasaidia wavuvi. Meli hiyo inayoendesha programu za utafiti wa bahari imetimiza miaka 50 hii leo, huku Tanzania ikiendelea kunufaika ikiwa hii ni awamu ya tatu. Muntar Ngoma anasimulia.
Ujio wa meli ya Dr. Fridjof Nansen kutoka serikali ya Norway, meli inayojihusisha na masuala ya utafiti wa masuala ya bahari kwa miaka 50 sasa, imekuja Tanzania kufanya utafiti mwingine unaokwenda kuonesha Tanzania ina samaki au malighafi gani za bahari hadi sasa. Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Mheshimiwa Shaban Ali Othman, anasema ujio wa meli hii ni sura mpya ya maendeleo ya uchumi wa buluu, sera iliyoshikiliwa kwa meno ya magego na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa hiyo ujio wa meli hii ya utafiti kwetu sisi kama Tanzania, kama Zanzibar, unatusaidia kwa sababu tunapata kujua uhalisia wa bahari yetu, nini kilichomo na nini tunapaswa sasa kukifanya ama uelekeo upi serikali iende. Ukikumbuka kwamba serikali zetu mbili zimeshafanya uwekezaji mkubwa kupitia baharini, lakini kupitia taarifa za kitaalamu ambazo zitapatikana kupitia meli hii sasa itatuwezesha sisi kama serikali kuona uelekeo mpya wa kwenda, lakini wavuvi wetu nao watakuwa sasa na uhakika kwa sababu tutawaelekeza sehemu ambazo ni sahihi kulingana na taarifa ambazo tumezipata.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tanzania, Dr. Edwin Mhede, amesema utafiti wa mazao ya bahari utasaidia Tanzania kubaini rasilimali za bahari zilizopo na wepesi wa utungaji wa sera za matumizi ya rasilimali hizo kwa wananchi.
Sasa hilo ni muhimu sana sisi tukafahamu, kwa sababu hilo ndio litatusaidia kujua ni kwa namna gani mipango ya uhifadhi na mazingira ya bahari inavyopaswa kusanifiwa, inavyopaswa kutekelezwa.
Balozi wa Norway nchini Tanzania, Tone Tinnes, amesema ujio wa meli hiyo ni matokeo ya ushirikiano imara wa Tanzania na Norway, hasa katika kuimarisha maisha ya wananchi kupitia rasilimali zao.
Programu hii ya utafiti inasaidia kukusanya taarifa zinazohitajika zinazoweza kusaidia mipango ya matumizi bora ya rasilimali za bahari, na urafiki wa Tanzania na Norway unarahisisha haya yote.
Dr. Anathalie Bryce ni mtafiti kiongozi kutoka Chuo cha Utafiti wa Bahari nchini Norway amesema licha ya dunia kukabiliwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna umuhimu wa kuendelea kufanya tafiti za bahari ili kuimarisha maisha ya watu hasa waliozungukwa na bahari. Licha ya faida tulizoainisha, lakini kuna changamoto kadhaa kama vile mabadiliko ya tabia nchi na kupotea kwa rasilimali za bahari. Hata hivyo, ni muhimu kuendeleza tafiti hizi ili matokeo yake yasaidie kuimarisha maisha ya mamilioni ya watu.
Vital role in ensuring that fisheries can provide food and livelihood for millions of people.
Na huu ni muonekano wa ndani wa meli hii ya Dr. Fridjof Nansen kutoka hapa Malindi, ambapo kesho itaanza safari na wasomi au watafiti 26 kutoka mataifa 11 duniani na kuanza kutafiti mazao ya baharini. Kutoka hapa bandari ya Malindi, mimi.